Unazungumza kina Awesu Awesu, kina Majogoro, unazungumza kuna mchezaji kutoka Burundi yule Viekule. Ni wana setup nzuri sana ya midfield, wanajua kutengeneza mashambulizi kutoka katikati.
Emmanuel
Kina George Makanga unawaona jinsi gani ambavyo wanaweza kucheza wide midfielder, yani mchezaji ambaye anaweza kutokea pembeni lakini akaweza kushambulia box la timu pinzani. Japo wana changamoto moja kubwa sana ambayo inawakabili. Mojawapo changamoto yao ni sehemu yao ya ufungaji. Mateo Anton amekuwa na kupanda na kushuka, ups and down ya kiwango chake. Hampi kocha Thierry Ntimana magoli ya kutosha na kuwafanya KMC magoli yao yatokee pembeni sana sana. Lakini unamuona kuna mabadiliko anayofanya kina kumtoa mchezaji ambaye asili yake si striker, si midfield kwa sababu au sio center back kwa sababu ya uwezo wake wa kucheza maeneo tofauti. Namzungumzia kini nani yule anaweza kucheza center back, alicheza katika mechi Lipangile ya, lakini target yake si nzuri sana, japo ana footwork nzuri, kimo chake kizuri, lakini sio mchezaji ambaye unasema anaweza kupa goli 15, goli 10, kwa sababu naye yupo katika consistency, mfululizo mzuri wa kupata magoli yake, tofauti na Mateo Anton amesajiliwa katika kikosi cha KMC kwa lengo kubwa la kufunga.
Sadali Pangile.
Kwa hiyo changamoto ya KMC ni eneo lao la kufunga. Changamoto ya EF unaweza ukasema ni labda bado chemistry ya wachezaji haijapatikanika, kwa sababu kikosi chao kizima cha EF ni kipya. Kwa hiyo lazima mwalimu aweze kutengeneza standard na chemistry katika kikosi chao ili wale wachezaji wote 11 pamoja na benchi la substitution waweze kutengeneza maelewano na waweze kupata matokeo mazuri.